السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo nina wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu ametuamrisha na kuacha yale ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala ametukataza. Si kwamba labda Mwenyezi Mungu huyo anahitaji chochote kwetu, hapana, bal anatutaka tufanye hivyo twende tukaokoke na adhabu huko akhira. Alhabibu Mustafa salawatullahi wasalamuhu alayhi, Mtume Mwenyezi Mungu qala li Abi Dharri, alisema kumwambia Abi Dharri sahaba wake, ya Aba Dharri, ewe Aba Dharri, jaddidi safinata, kila wakati ifanye mpya jahazi yako, fa innal bahra amiqun, kwa sababu bahari ambayo tunakwenda kuivuka sisi ni bahari pevu. Yatakiwa katika bahari hiyo lazima chombo kiwe safi kabisa ili kuweze kukata mawimbi chombo hicho. Chombo lazima kwa wale ambao wanatumia vyombo vya bahari, kila wiki chombo wanakuwa wanakisafisha kwa kukipaka sifa, wanapiga moto kwanza, halafu baadaye wanapaka sifa ili chombo kiweze kukata mawimbi vizuri zaidi. Na Mtume anamwambia Aba Dharri, jadidi safinata, ifanye mpya kila wakati jahazi yako ya matendo mema. Fa innal bahra amiqun, kwa sababu bahari ambayo tunakwenda kuivuka sisi wanadamu ni bahari ambayo upevu mno, na wengi wao wanazama kwenye bahari hiyo.
Walipokosa kutengeneza jahazi zao, walipokosa kuzisafisha jahazi zao, walipokosa kuzifanyia ukarabati jahazi zao, walitumbukia kwenye bahari ambayo ina kina kirefu sana. Wa akthir min azadi, anamwambia Abi Dharri Mtume, ufanya wingi wa zawadi, fa inna safara tawilun, kwa sababu safari ambayo tunakwenda sisi mbele ya Mola wetu ni safari ndefu sana. Wa akhlis al-amala, na matendo yako kwa hakika yafanyie ikhlas, umwabudie Mwenyezi Mungu peke yake katika ibada zako, umkusudie Mwenyezi Mungu peke yake pasina kumchanganyia labda pengine watu fulani wapate kuniona mimi, au pengine watu fulani wapate kusikia habari zangu kwamba mimi nikoje. Hapana kabisa. Fa inna naqida basiru, kwa sababu mwangalizi wa amali hizo, mtafiti wa matendo yako hayo, basi anaona kwa hakika, wala huwezi ukamficha kwa jambo lolote kabisa. Wa khaffif alhimla, na mzigo ambao unaondoka nao duniani ufanye kuwa ni mwepesi kabisa. Fa innal uqdata qaudun, kwa sababu kizingiti ambacho tunakwenda kukivuka sisi ni kizingiti kikubwa mno, kwa sababu ukiwa na mzigo mzito, hata sehemu ambayo yenye muinuko kidogo huwezi kabisa ukainua miguu, kwa sababu mzigo utakuwa unakudidimiza chini. Kwa hivyo mzigo wa madhambi kwa hakika ufanye kuwa ni mwepesi kabisa. Sio kila pahala wewe unaingia tu katika makosa, hapana kabisa. Unaingia kwa sababu ya ubinadamu, kwamba kullu ibn adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Uingie kwenye makosa kwa bahati mbaya, usiingie kwa makusudi. Basi Abu Dharr anaambiwa mzigo wa madhambi ufanye kabisa kuwa ni mwepesi. Maneno haya si kwamba labda anakusudia Abi Dharr tu peke yake, kwamba yeye ndo anastahiki kuokoka na moto na anastahiki kuingia peponi peke yake, hapana kabisa. Bal maneno haya kwa hakika wanakusudia viumbe wote kabisa. Wa inna lillahi, na kwa hakika mjue ya kwamba kuna kwa Mwenyezi Mungu ibadan futana, kuna waja ambao wanatambua vizuri sana, waja tambuzi wako kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Talaqu dunya, waliwachilia mbali dunia, wakhafu alfitana, na wakaogopa fitna ambazo zimo katika dunia hii. Nadharu fiha, walitupa mtazamo katika dunia hiyo. Falamma alimu, walipojua kwamba annaha, ya kwamba dunia laisat lihayin watana, si kwa yule ambaye aliokuwa na uhai wake ni sehemu ya kustarehe, akaona kwamba ndo kashafika hapa haondoki. Hapana kabisa. Walipoona kwamba sio pahala pa kukaa, jaaluha lujjatan, basi dunia hii walifanya kama mawimbi. Wattakhadhu saliha al-a'mali, na wakajifanyia matendo yaliyo mazuri katika ulimwengu hiyo, sufna, kuwa ndio chombo chao ambacho cha kuweza kuvuka kwenye mambi hayo. Leo insha Allahu taala, baada ya wasia huo, tutaanza katika juzu Tabaraka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allahu ta'ala: Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji' albasara hal tara min futur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tabarakalladhi, ametukuka yule ambaye biyadihi almulku, kwenye mkono wake kuna ufalme wa kila kitu, hawezi kutetereshwa na dola yoyote ile. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na kwa kuwa yeye ana ufalme wa kila kitu, basi jua kila kitu yeye ni muweza. Alladhi, Mwenyezi Mungu huyu ambaye khalaqa almauta, aliumba kitu kinachoitwa kifo, aliumba mauti, wal hayata, na akaumba uhai, liyabluwakum, sababu ya kuumba vitu viwili hivyo akutieni mitihani wanadamu. Liyabluwakum, akujaribuni katika nyinyi wanadamu na majini, Ayyukum, yupi kati yenu, ahsanu amala, atatenda matendo yaliyo mazuri zaidi. Walam yakul llahu, na hakusema Mwenyezi Mungu, liyabluwakum, akujaribuni yeye, ayyukum, yupi kati yenu, aktharu amala, atafanya matendo mengi yaliyokuwa zaidi kumpita mwingine. Hakusema hivyo, bal qal, bali Mwenyezi Mungu kasema liyabluwakum, akujaribuni Mwenyezi Mungu, ayyukum, yupi kati yenu, ahsanu amala, atatenda matendo yaliyo mazuri. Wala yakunu, na wala hayawi kabisa, al-a'malu, hayawi matendo kabisa, hasanan, kuwa ni mazuri, illa biamraini, isipokuwa kwa mambo mawili makubwa, ikhlasun lillahi fiha, kumtakasia Mwenyezi Mungu matendo hayo, wa mutabaatu rasul fiha, na kumfuata mtume katika matendo yako. Hayo ndio yanahesabika yale matendo ambayo ni mema. Basi Mwenyezi Mungu ameumba umauti na akaumba uhai, liyabluwakum, akujaribuni Mwenyezi Mungu huyo, ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu wanadamu na majini atafanya matendo yaliyo mazuri zaidi kumshinda mwenzake. Yupi kati yenu katika nyinyi wanadamu atakuwa na khushu' zaidi katika matendo yake? Yupi kati yenu enyi wanadamu atakuwa na ikhlas zaidi katika matendo yenu upande wa Mwenyezi Mungu? Wa huwa al-azizu, naye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, al-ghafuru, ni mwenye kusamehe kwa mtu ambaye atamkosea yeye akiwa yuko tayari kutaka msamaha, basi Mwenyezi Mungu haraka sana yuko tayari kumpokea mwanadamu huyo. Tayib, alladhi khalaqa, Mwenyezi Mungu ambaye kaumba sab'a samawatin, kaziumba mbingu saba, tibaqa, zikiwa zimeambatana moja baada ya nyingine. Wa kullu samain minha, na kila mbingu katika mbingu saba hizo, kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine, khamsu mia sana, ni miaka 500 ndo unafika kwenye mbingu nyingine. Ma tara fi khalqi rrahmani, utaweza kuona katika umbile la Mwenyezi Mungu aliloumbia mbingu, min tofauti, tofauti yoyote, labda pengine anahitaji fundi kila mwaka apake rangi, anahitaji fundi kila mwaka, kuna baadhi ya misumari ambayo tayari imekwisha chakaa abadilishe mengine, au kuna baadhi ya mabati ambayo yamechakaa kwenye mbingu fulani aweze kuweka mengine. Hautoweza kuona tofauti hiyo. Suna Allahi, huwa ni utengenezaji wa Mwenyezi Mungu, alladhi atqana, ambao ameufanya vizuri mno kabisa, kiasi ambacho hakuna mwanadamu yoyote aloweza kugundua kwamba mbingu fulani mwaka fulani iliyotekezewa na dosari fulani. Farji albasara, na kama hutaki hayo, ukibisha peleka macho yako upeleke kwenye nini? Kwenye mbingu. Hal tara min futur, je, mwanadamu utaweza kuona labda pahala pana mipasuko, kuna pahala labda pameingia ufa? Thumma rji' albasar, ikisha rejesha tena macho yako, karrataini, mara mbili mbili, ukipenda mara 10, mara 1000, peleka tu. Yanqalibu ilaika albasaru, yatakurejea wewe macho yako, khasian, yakiwa macho hao hayakuona dosari, wa huwa hasir, nayo macho hayo yakiwa ya kudhalili mno, kwa sababu ameshindwa kugundua dosari, hayataweza kabisa kumtia dosari Mwenyezi Mungu kwa upande wa mbingu. Labda mbona viumbe vyake mbingu zina dosari, na yeye anajitapa kwamba yeye ni mfalme wa kila kitu, mbona mbingu ina dosari hii? Macho yako yanarejea kuwa ni dhalili kabisa, hayakupata kugundua dosari yoyote kabisa kwa upande wa mbingu. Tayib. Thumma rji'a albasar, ikisha rejesha macho yako tena, karrataini, mara mbili mbili, yanqalibu ilaika albasaru, yatakurejea yatakugeukia macho yako wewe, khasian, yakiwa ni madogo kabisa, manyonge.
Yamekosa kugundua kitu ambacho yalikuwa na hamu yagundue ili yapate kutia dosari kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Khasian, yatarejea macho hayo kwa hakika ni madogo mno, manyonge kabisa. Wa huwa hasir, nayo yakiwa ni dhalili mno. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, na kwa hakika sisi tumezipamba hizo mbingu za duniani, bimasabiha, tumeziwekea mbingu hizo taa, wajaalnaha, na taa hizo tukazifanya rujuman, kuwa ni vimbondo vikubwa mno, lishayatin, kuwapiga mashetani, kuwafukuza katika sehemu ambazo wanataka kuiba usikivu ambao unashuka kwa Nabii Muhammadi. Waatadna lahum, na tukawaandalia hao mashetani adhaba as-sa'ir, adhabu yenye kuumiza vibaya sana. Wa kullu man lam yattabi' shari'ata al-ilahiyya, na kila ambaye hatakuwa tayari kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, fa huwa shaytanun, anajulikana kwamba yeye ni sheitani rajim. Na si kwamba kila jini anakuwa ni sheitani kabisa, hapana. Jini anaitwa jini pale anapokubali kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu mtukufu, lakini anapokataa ndo anabadilika, anakuwa na sheitani rajim. Na hata Mwenyezi Mungu alipoitoa amri kwa upande wa malaika, Iblis akakataa amri ile, Mwenyezi Mungu akasema kana minal jinni, alikuwa ni katika grupu la majini. Alipotoka katika rehema za Mwenyezi Mungu akapewa jina la shaitani rajim. Kwa nini akaitwa hivyo? Kwa sababu yuwaswisu fi suduri nnasi, anaingiza wasiwasi kwenye vifua vya watu, wasiwasi wa oga, wasiwasi wa ufakiri, ili kwamba wao wampate kumtii yeye. Min aljinnati, shetani huyo anatokana na majini, wannasi, na hata kwa upande wa binadamu wako mashetani vile vile. Anaweza akakujia binadamu mwenzako akakupa mambo mashaka, akakutia kwenye wasiwasi, ni shetani huyo. Tayib, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, kwa hakika tumeipamba mbingu ya dunia hii kwa taa. Waja'alnaha rujuman lishayatin, na tukazifanya taa hizo ni vimondo vya kuwafukuza mashaitan. Waatadna lahum adhaba as-sa'ir, na tukawaandalia mashaitani hao adhabu yenye kuumiza sana. Almaana aljumali, iftataha Allahu subhanahu, Mwenyezi Mungu ameifungua sura hii alkarimati, ameifungua sura hii iliyotukufu bitaqdisihi ta'ala, kwa utakasifu wake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wathanai alayhi, na kumsifu yeye Mwenyezi Mungu, wa huwa subhanahu, na yeye Allah ametakasika, almaliku lilkauni, kwamba yeye ndo mmiliki wa mbingu, almutasarrifu fihi, ambaye mwenye kubadilisha kwenye mbingu, mwenye kuumba ulimwengu, alomiliki ulimwengu, almutasarrifu fihi, mwenye kubadilisha ulimwengu huo, tasarrufan mutlaqa, ubadilishaji wa moja kwa moja. Walahu alqudratu, na Mwenyezi Mungu ana uwezo, atamatu, uwezo uliotumia, ashamilatu, uliokusanya mambo yote kwa hakika. Wa biyadihi almautu, na kwenye mkono wake Mwenyezi Mungu kuna kifo, walhayatu, na pia vile vile kwenye mkono wake Mwenyezi Mungu kuna uhai. Aujadahuma, ameviweka vitu viwili hivyo likhtibari aljinsi albashari, kwa ajili ya kumchallenge jinsia ya binadamu, kwa ajili ya kutoa mitihani kwa upande wa binadamu na majini. Lakini wengi katika binadamu, wengi katika majini wanafeli katika mtihani huo, wanafeli katika vitu viwili hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba libtilai bihim, kwa ajili ya kuwajaribu. Wengi katika hao wanafeli, hatta yadhhura minhum alahsanu, mpaka atokeze kati yao mpaka atokeze miongoni mwao Alahsanu amala, yule ambaye atafanya matendo yaliyo mazuri zaidi. Wallahu subhanahu, na Mwenyezi Mungu aliyetakasika, qawiyun, yeye ni mwenye nguvu, azizun la yudanihi, hawezi kupambana yoyote na yeye, fi qudratihi, katika uwezo wake Mwenyezi Mungu alionao. Na kama yupo basi hebu na aseme kwamba anaizuia njaa, kitu njaa tu dunia nzima, atokee kwamba mimi na uwezo wa kuizuia njaa, kila kiumbe mimi nitampatia riziki yake, na atokeze mtu kwamba yeye ni mjanja, ana uwezo wa kupambana na Mwenyezi Mungu. Basi watu kujidanganya tu kwamba yeye atamilikisha hichi, atawaletea maendeleo watu. Hakuna yoyote katika binadamu ana uwezo wa kuwaletea maendeleo viumbe Mwenyezi Mungu. Madaraka hayo anayo Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu kudratuhu kulluhu lahu, uwezo wote Mwenyezi Mungu ni wake yeye, mpaka viumbe wake awape baadhi ya uwezo ambao wataweza kujihudumia katika mambo ya riziki. Asidanganyike mtu kwamba labda pengine atakapokuja fulani sisi labda tutakuwa na maendeleo yaliyo mazuri, maisha yatakuwa mazuri, maisha yatakuwa laini. Asijidanganye mtu kabisa. Inna Allaha huwa almuassiru, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kupandisha maisha, wa huwa almuyassiru, na yeye viumbe watakapokuwa tayari kukaa sawasawa kwenye njia yake, basi Mwenyezi Mungu atawapesishia mambo yao. Tayib. Wallahu subhanahu, na Allah aliyetakasika, qawiyun, yeye ni mwenye nguvu, azizun la yudanihi fi qudratihi ahadun, hawezi akapambana naye katika uwezo wake yote. Walaisa fi hajihi, na wala yeye hakuna yoyote wa kumhoji katika ila khalqihi, kumstaki, hakuna kumstaki, si Marekani wala si Mrusi wala si nani mwingine atakayemstaki kwa viumbe wake. Kwa nini viumbe nchi fulani ukawafanyia hivi Mwenyezi Mungu? Kwa nini katika maeneo fulani ukawapa korona? Kwa nini katika maeneo fulani ukawapa jangwa tupu? Na kwa nini katika maeneo fulani ukawapa chumvi tupu? Hakuna kabisa wa kumshtaki kwenye viumbe wake. Azizun, yeye ni mwenye nguvu kabisa, fi intiqamihi, katika kutesa kwake, mimman asahu, kwa yoyote yule awaye atakayemwasi yeye Mwenyezi Mungu, yoyote hata awe nani, basi Mwenyezi Mungu yeye anazo nguvu za kumtesa yule ambaye atakwenda kinyume na yeye. Na mateso yako namna mbalimbali. Ikiwa watamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, atawaonyesha viumbe baadhi ya makosa ili watoke katika makosa hayo, atawaonyesha baadhi ya adhabu, pengine njaa, maradhi, tabu ya maji. Wayafu an kathir, lakini mengi Mwenyezi Mungu anayaachia tu. Ghafurun, Mwenyezi Mungu huyo ni mwenye kusamehe, liman taba ilaihi, kwa yoyote ambaye atakubali kung'oka katika makosa alionayo, wa anaba, na akajiegemeza sasa kwa Mwenyezi Mungu, akasema kuanzia leo yote nilionayo basi nafukia ardhi ya saba, yasifufuke tena, najisukuma sasa kwenda kwa Mola wangu. Ya Rabbi tuba alayya, Mwenyezi Mungu nipokee, nimekosea sana, nimekukera sana, nimekuudhi sana, kuanzia sasa Mwenyezi Mungu nimekubali kurejea kwako, naomba unipokee. Basi akifanya hivyo Mwenyezi Mungu, akifanya hivyo mja, Mwenyezi Mungu yubaddilu sayiatihi hasanati, yale mabaya yake anabadilisha Mwenyezi Mungu kuwa ni mema. Lakini shati akubali hivyo, akubali kung'oka, ajute mtu kwa aliyoyafanya, aelekee kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu yuko tayari kumpokea na hata mabaya yake yuko tayari kuyabadilisha kuwa ni mema. Thumma akhbara subhanahu, ikisha Mwenyezi Mungu akasimulia biannahu, kwamba yeye khalaqa sab'a samawatin, ameumba mbingu saba, ba'duha fawqa ba'din, zikiwa zimeambatana, baada hii inakuja nyingine. La khalala fiha wala aibun, hakuna mipasuko kwenye mbingu hizo wala dosari yoyote wala aibu yoyote kwenye mbingu hizo.
Wawajjaha andhara ibadihi, na akaielekeza mitazamo ya waja wake ila hadha san'i alajibi, watazame kwenye mtazamo huu, kwenye utengenezaji huu wa kiajabu kabisa. Hakuna fundi yoyote labda pengine aloiga halafu na yeye akatengeneza mtaa fulani angalahu mbingu moja, hakuna kabisa. Utengenezaji huu ni utengenezaji wa kiajabu wenye kuonyesha ufalme mkubwa mno. Ameivuta Mwenyezi Mungu mitazamo ya waja waangalie kwenye utengenezaji huu aliotengeneza Mwenyezi Mungu, ambao utengenezaji wa kiajabu. Wa hal yara an-nadhiru fi samawati, na je ataona yule mwenye kuangalia kwenye mbingu hizo aya tofautin, tofauti yote kabisa, au tanaqudin, au labda pengine kuna kasoro, kuna migongano labda pengine imetokea kwenye mbingu hizo. Kuna siku labda mbingu ya tatu ilishuka ikaja kwenye mbingu ya dunia, ikakaa mwanzo mbingu ya dunia ikenda kwenye mbingu ya tatu. Ameona hivyo? Hakuna kabisa. Au sadu'in, au pengine labda pengine imetokezea mgongano kati ya mbingu na mbingu nyingine. Mahma daqa nadhara, vyovyote atakavyo endelea kutupa mtazamo zaidi, wa ada tadqiqa, na akazidisha kabisa, akatulia akaangalia mbingu zilivyo, maratan baada marratin, mara kwa mara nyingine. Falan yalbitha hadha an-nadhiru, hatokaa kabisa huyu mwenye kutazama kwenye mbingu, an yauda ilaihi basaruhu dhalilan, hatochukua muda mrefu mtu huyu ambaye ataangalia kwenye mbingu, isipokuwa macho yake yatarejea kwake yeye dhalilan, yakiwa dhalili mno kabisa, madhhulan, macho hayo yakiwa yameshangaa utengenezaji aliotengeneza Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kalilan mimma shahada, akiwa ni dhaifu kabisa kutokana na yale ambayo ameyaona, min aludhumati, katika ukubwa Mwenyezi Mungu alionao, wa jamilu san'i, na pia utengenezaji ulio mzuri, mustashiran, mwenye kuvuta hisia, mwenye kuhisi, biajizihi an idraki al-asarir, an idraki al-asrari, ameshindwa kabisa kugundua siri ambazo zilizopo katika mbingu saba hizo. Ameshindwa kabisa mwanadamu kugundua, na wala hakuna Mmarekani yoyote ambaye ana teknolojia ya hali ya juu akajua kwamba kutoka masafa haya mpaka kwenye uwingu wa dunia labda kuna vitu gani, akamrika kwenye darubini kuna kitu gani labda kimezuia kutoka hapa mpaka juu. Ameshindwa kabisa mwanadamu kugundua jambo hilo, ameshindwa an idraki lasrari rabbaniya, kugundua siri za Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa baada bayani kamali khalqi samawati, na baada Mwenyezi Mungu kubainisha ukamilifu wa kuumbwa kwa mbingu, yuwajihu taala, anaelekeza tena Mwenyezi Mungu al-andhara ila jamaliha, anaielekeza mitazamo ya watu waangalie kwenye uzuri wa mbingu, wama yarahu fiha, na yale ambayo anayaona kwenye mbingu hiyo, minan nujum, katika nyota, walkawakib ala nasaqi, katika upangaji ulio mzuri, yahdi biha almusafirun, nyota hizo ambazo wanapitia wanapata kugundua kwenye maeneo ya masafa yao, wanapata kugundua vituo vya miji kwa kupitia nyota hizo. Almusafiru, yule msafiri, wa ghairuhu, na asiokuwa msafiri vile vile. Watu wa bahari wanapotoka, mfano tuseme anatoka Kipumbwi anakuja Zanzibar, basi kuna nyota fulani anaiangalia na nahoza akimkabidhi uledi wake au baharia wake, anamwambia weka sawasawa dau lako hilo, formali yako iweke sawasawa na nyota fulani. Nyota hii ukifuata moja kwa moja unaingia bandarini Zanzibar.
Pengine unaingia Malindi au unaingia pengine Mazizini kwa kufuata nyota. Wasafiri kwa hakika wanasafiri kwa kutumia nyota, kwa kuziangalia zilivyokaa, analinganisha nyota hii, ukiweka sawa na nyota nyingine katika dau lako, basi utafika maeneo fulani. Wa binajmi, na kwa kupitia nyota wanadamu, hum yahtadun, ndo wanapata mielekeo safari zao kufika wanakokwenda kwa kutumia nyota. Tayib. Qala Qatadatu, amesema Qatada, innama khuliqa hadhihi nujum, hakika nyota hizi zimeumba lithalathi khisalin, zimeumba kwa ajili ya mambo matatu makubwa. Khalaqaha Allah, ameziumba Mwenyezi Mungu nyota hizo zinatan lissamai, kuwa ni kama pambo kwenye mbingu. Warujuman, na nyota hizo Mwenyezi Mungu pia vile vile ameziumba kuwa ni vimondo lishayatin, vya kuwafukuza mashaitan ambao wanamkera Mwenyezi Mungu. Wa alamatin, na jambo la tatu Mwenyezi Mungu ameziumba nyota hizo ni alama yuhtada biha, zinapatiwa safari ya kufika mtu anakokutaka kwa kupitia nyota hizo. Faman taawala, yoyote atakayetafsiri fiha, kwenye nyota hizo, ghaira dhalika, yasokuwa hayo aliyoyataja Qatada, faqad qala bira'yihi, huyo mtu anazingatiwa amezusha kwa rai yake. Wa adaa nasibahu, na amelipoteza kabisa jambo lake la dini, jambo lake la tauhidi, jambo lake la kumwabudia Mola wake. Watakallafa, na amejilazimisha ma la ilma lahu bihi, kile ambacho yeye hana ujuzi nacho. Watizamia nyota wenye kupiga ramli wakamwambia kwamba mtu, we nyota zako una nyota ya simba, we kwa ulivyo hairuhusiki kabisa kuolewa na huyu, huyu kwa hakika anakuwa ni mushrik tena ni kafir, kwa sababu takallafa, amejilazimisha ma la ilma lahu bihi, mambo ambayo hana utaalamu wa nyota hizo. Ghairi ya mambo hayo matatu aliyoeleza Qatada, utakuwa unakwenda upande. Rawahu Ibn Jariri wa Ibn Abi Hatim, hadithi hiyo amesimulia Ibn Jarir na Ibn Abi Hatim. Tayib. Wa kama annaha zinata as-samaa, na kama zilivyo kwamba nyota ni pambo la mbingu, faqad ja'alaha Allahu rujuman lishayatin, amejaalia Mwenyezi Mungu nyota hizo ni vimondo vya kupigwa mashetani. Alladhina, mashetani ambao yastariquna as-sam'a min as-sama'i dunya, wao wanaiba usikivu kutoka kwenye wingu wa dunia. Halafu anamwendea kuhani, amesikia jambo fulani, na katika jambo pengine amesikia jambo moja, basi anakuja kuzungumza na kohani binadamu, uongo 100 anamzushia mtu. Wa hadha jazaohum, na kupiga vimondo mashaitan hao ndo malipo yao, fi dunya, hapa duniani. Amma fil akhirati, ama huko akhira mashaitani, fayuadhabuna, wao wataadhibiwa, fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Tayib. Walilladhina kafaru, na kuna kwa wale ambao wamekataa sheria ya Mwenyezi Mungu. Yoyote awaye awe amezaliwa katika mifupa ya Waislamu au amezaliwa katika mifupa ya makafiri. Walilladhina kafaru, na kuna kwa wale ambao wamekataa sheria ya Mola wao, adhabu jahannam, birabbihim, wamekataa kwa Mola wao adhabu jahannama, wao Mwenyezi Mungu anawapa ahadi wataadhibiwa kwenye moto wa jahannam. Wa bi'sal masiru, na hapo ni marejeo yaliyo mabaya sana. Idha ulqu fiha, wakati watatupwa kwenye moto huo, sami'u laha, watausikia moto huo, shahiqan, huku ukiwa unanguruma kutokana na ukali wake. Wakifika tu kwenye milango wataanza kuupata habari yake moto unavyonguruma, Unawaka kabisa kabisa, una hamu sana upate chakula. Wa hiya tafuru, nao ukiwa moto huo unafoka kabisa. Na ukali wake moto huo na ufokaji wake, takadu, unakaribia, tamayazu min alghaidhi, unakaribia moto huo kuchanika kutokana na hasira ulizokuwa nazo. Unamsubiri aingie mwanadamu alofanya jeuri hapa duniani, unamsubiri aingie mwanadamu aloyaona maneno ya Mwenyezi Mungu hapa duniani kwamba hana maana, unamsubiri aingie yule ambaye alohisi kwamba yeye haondoki hapa duniani milele, alokula kama anavyokula wanyama, aloyapa maneno ya Mwenyezi Mungu mgongo, unamsubirie moto huo. Kullama ulqiya fiha, kila pale ambapo linatupwa kwenye moto huo, faujun, kundi la binadamu na kundi la majini, saalahum khazanatuha, wale walinzi wanaolinda pale kwenye milango ya moto wanawauliza, alam yatikum nadhir, inakuwaje nyinyi kuingia huku kwa wingi hivi? Hawakuna muonyaji ambaye labda pengine amekuja nyinyi akawaonya, amekuja akawakumbusha maneno ya Mola wenu? Kwa nini mnaingia kwa wingi huku na huku sio kwa hala kwa kuja binadamu wataumia? Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina, na sisi hatuwezi, hatukuwa wenye kuwatesa wanadamu, hatta nab'atha rasula, mpaka mtu tumpelekee mjumbe maalum amlinganie kwenye kheri, asikie adhana, asikie maneno Mwenyezi Mungu. Huyu sasa baada ya kuwasikia ndiyo tunamtia mkononi. Hatumtesi mtu pengine labda hajapata maonyo yetu, hatumuingizi motoni mtu ambaye bado sisi hajapata ujumbe wetu, hatuwezi tukamtesa mtu. Tunamwadhibu kwa sababu ya inda na mashaka tunayopata sisi ya njaa, shida ya maji, shida ya umeme, ni kwa sababu ya madhambi yetu, ni kwa sababu tayari tumeletewa Qur'ani na tunaisoma kila wakati, tunasema la ilaha illa Allah, tunaingia msikitini tunaswali, lakini vitendo vyetu kwa hakika ni vichafu mno mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatuna mapatano mazuri baina ya sisi na Mola wetu. Ndio maana ukaona kwamba Mwenyezi Mungu atutesa kwenye adhabu, atutesa kwenye maji, atutesa kwenye maisha, atutesa kwenye umeme vile vile. Basi Mwenyezi Mungu yeye kawaida yake, ma kana Allahu liyuadhib ahadan, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kumtesa yoyote, amnyime pengine riski, ambane, amnyime maji, hapana kabisa. Bal anafanya hayo kwa sababu ashakupelekea mjumbe, unakataa kwa kupitia vitendo vyako. Hata kama unaingia msikitini unaswali, hata kama mwezi wa Ramadhani unafunga, hata kama unasema la ilaha illa Allah, lakini vitendo vyako havionyeshi kwamba wewe unasema la ilaha illa Allah kweli. Basi mashaka tuliokuwa nayo haya ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuletea kitabu na tunakijua, tunakisoma kila wakati. Sasa Mwenyezi Mungu kutokikifanyia kazi yake, Mwenyezi Mungu ndo anatutesa namna hii. Tutasingizia watawala kwamba watawala tubana, watawala tutesa, watawala sababisha maisha magumu, lakini kumbe kabisa sivyo ilivyo. Tayib, basi malaika wanauliza kullama ulqiya fiha fawjun, kila linapotupa kundi motoni, saalahum khazanatuha, wale walinzi ambao wanalinda pale kwenye milango ya moto huwauliza alam yatikum nadhir, je, nyinyi hakuna mjumbe yoyote ambaye labda pengine amewajia nyinyi akakukumbusheni maneno ya Mola wenu akakuelekezeni kwenye kheri? Qalu bala, watasema hapana kabisa. Qad jaana nadhirun, ametujia sisi muonyaji, ametujia kiumbe mwenzetu akatukumbusha katika mambo ya kheri, lakini kwa kuwa tulikuwa na vijisenti, tulikuwa na uwezo kidogo, fakadhabna, tukakanusha na tukaona chochote lolote, na tukawatesa kabisa na tukawatisha kwa kupitia umiliki ambao tuliokuwa nao. Hakurufuti mtu kabisa. Mtu wa dini hana nafasi kabisa kusema lolote lile.
Basi fakadhabna, sisi tukakanusha. Na kukanusha huku kunakuwa kukanusha kwa vitendo na kunakuwa kukanusha kwa maneno vile vile. Wa ashaddu, na kubwa zaidi ni pale mtu anapokanusha kwa vitendo vyake. Na sisi kupenda tusipende ni kwamba tumekanusha maneno ya Mola wetu kuyafanyia kazi. Pita kwenye maskuli uangalie ina kiwango gani dini ya Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Pita kwenye maskuli na uangalie yale mengine ambayo hayaambatani na dini, yepi yana nguvu zaidi. Utahusi kwamba yale ambayo watu pengine labda watapatia senti mbili tatu hapa duniani yana nguvu zaidi, na dini ya Mwenyezi Mungu inazikwa kabisa kwenye ardhi ya sita, ardhi ya saba, isifufuke tena dini hiyo, inafukiwa kabisa, inatafutiwa kila sababu kwamba dini hii isiende mbele. Mtoto akishafika darasa la sita, huyo katika madrasa si wako tena kwa hakika. Mzazi mbivu mbichi yuko tayari kabisa kugharamika mtoto wake afaulu, mtoto wake apasi, awe nani baadaye, baadaye awe mwakilishi, baadaye awe mbunge, baadaye awe nani. Lakini kwamba labda pengine mtu ajiandae mtoto wake baadaye awe shekhe, hilo kwa hakika baadaye akishakuwa shekhe ale nini? Awe ombaomba, sio? Akishakuwa shekhe apite misikitini akiomba akichangia. Basi kwa hakika sisi kupenda tusipende, tumekanusha maneno ya Mola wetu kivitendo, hatuyatekelezi. Basi waliingia motoni, wanaulizwa na Mwenyezi Mungu na wale ambao wanalinda kwenye milango ya moto, alam yatikum nadhirun, je, nyinyi mloingia huku hakuna yoyote muonyaji alokuja akawalingania mema? Hatta idha jauha, mpaka wanapoukaribia moto. Mwenyezi Mungu amezungumza tena katika sura Az-Zumar akasema kuufikia, ukifika kwenye milango ya moto, futihat abwabuha, milango itafunguliwa, waulizwe. Waqala lahum khazanatuha, na walinzi ambao wanalinda pale waulize, alam yatikum rusulun minkum, mbona mmeingia huko nyie? Sehemu yenye ulinzi yoyote lazima kwanza huweze kuingia tu pahala uulizwe, utoe vielelezo vyako, umekwenda kule kwa sababu gani na unataka nini. Basi watu wa motoni watakapokwenda kwenye moto watakuta milango imetiwa gereza, imefungwa kabisa. Wakifika pale pahala chini ya mlango, tuftahul abwabu, milango itafunguliwa. Hapo sasa waulizwe na walinzi ambao wanalinda pale, mnasemaje? Sisi tumekuja huku, tumehukumiwa tujaingia motoni sisi. Ehe. Alam yatikum rusulun minkum, kwa nini nyinyi mmekuja huku? Hakuna mjumbe yoyote labda pengine amewajia nyinyi. Yatluna alaikum ayati rabbikum, wakasomeeni aya za Mwenyezi Mungu Mola wenu aliye mlezi wenu. Wayundhirunakum, na wakakuonyeni liqaa yaumikum hadha, kuhusu mkutano wa siku yenu hii, kwamba iko siku ukenda kinyume na sheria utakuja kuingia huku, hakuna yoyote aliyokuja nyinyi. Jawabu watakaoitoa kama walioitoa katika sura Al-Mulk, watasema qalu bala, hapana kabisa, mejumbe walikuja sisi, lakini kwa hakika ghalabat alaina shiqwatuna, maovu sisi yalituzidi kwa hakika. Wa kunna qauman dallin, na sisi tulikuwa ni watu wapotevu waliotukumbusha. Ittakhadhnahum sikhriyan, tuliwafanya kama ni kitu takataka tu, tuliwafanyia dharau, tuliwahisi kwamba ni watu ambao hawakuendelea kabisa, hawatembei na matukari kama wanavyotembea wengine. Sisi tulikuwa chakula chetu hakitabishi kwa hakika duniani, tulikuwa tunaendesha tutakacho, tunakula tutakacho, tunakaa sehemu ambayo tunaipenda sisi wenyewe. Basi mambo hayo ansauna an liqai llahi, yakatukasahaulisha kutokana na mkutano wa Mwenyezi Mungu wa leo.
Basi watasema bala, hapana kabisa. Wajumbe walitujia, walakin haqqat kalimatul adhabi, lakini leo ndo leo limethibiti tamko la adhabu kwa makafir, na wala hawatovuka tena pale pahala. Kwa hivyo fakadhabna, wajumbe sisi walipokuja tukakanusha. Waqulna, na tulichokisema sisi kwa wajibu wao, ma nazzala Allahu min shay'in, Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote kabisa katika mnaotuambia, kwa sababu wana pesa eti. Na sisi katika vitendo vyetu tunaonyesha wazi kwamba sisi hatujakikubali kitabu cha Mwenyezi Mungu kwamba ndicho ambacho kitatutatulia matatizo yetu, kitatutatulia shida zetu. Hatujakubali hivyo. Tunakanusha sisi kwa kupitia vitendo vyetu, kwa sababu kama kweli tunaijali dini ya Mwenyezi Mungu, kama kweli tunakijali kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi bila shaka kwa hakika watoto wangalijaa madarasani. Tungewafundisha watoto wetu kabisa mambo ambayo yatapelekea baadaye wakamate nafasi ya kuwahutubia watu mema. Lakini mambo hayo tunahisi kwamba hatakuwa na maendeleo, atatengwa na wenzake, atakuwa ombaomba kila wakati, atakuwa mnyonge kabisa. Kwa hiyo mtu anafanya juhudi yoyote, kama pakunyang'anya, pakukopa, amsomeshe mtoto wake university, baadaye awe nani? Basi waqulna, sisi tukasema, ma nazzala Allahu min shay'i, Mwenyezi Mungu hakutengeneza hakuteremsha chochote kabisa. Malaika watawaambia in antum illa fi dalalin kabir, mliwajibu hivyo wenzenu, mliwaona chochote si lolote, mliwaona ni watu ambao wanarudisha nyuma maendeleo, mliwaona ni watu ambao wanawakabasa wanafunzi kwenye madarasa mpaka asipasi kwenye maskuli. Mliwajibu nyinyi wenzenu hivyo, sio? In antum illa fi dalalin kabir, hamkuwa nyinyi kwa jawabu hizo isipokuwa kumbe mlikuwa katika upotevu uliokuwa mkubwa mno. Kama hivyo ndivyo mlivyowajibu. Waqalu, na watasema hapo, oh, lau kunna nasma'u, lau sisi tungelikuwa tunasikia yale tunaoambiwa na wenzetu au na mijumbe au na aqilu au tunazingatia barabara yale ambayo tunaambiwa sisi, yale ambayo tunakumbushwa, tungelikuwa tunazingatia kweli, ma kunna fi ashabi sair, sisi tusingelikuwa leo tunalalamika hapa kwenye moto, tusingelikuwa sisi ni watu wa motoni, lakini tuliona si chochote kwa hakika, si lolote mambo hayo yasingali tukuta haya sisi. Waqalu, na watasema ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, basi angalau we ambaye malaika unalinda kwenye sehemu hii ya moto, tuombee angalau basi kwa Mola wako aliye mtukufu atuondoe kabisa, atumalize, sio kwamba labda pengine atubadilishe ngozi nyingine atuumbe tena, tuwe tunaumia tu namna hii kabisa. Tuombee kwa Mola wako liyaqdi alaina rabbuk, atumalize kabisa sisi, atufutilie mbali, tukiungua tuwe tayari tumekushaungua, sio tena ifike wakati atujadidi upya, atulete tena umbile nyingine. Malaika ataambia qala innakum makithun, taambia nyinyi mtakuwa na hali hiyo hiyo na mtabaki humo humo. Laqad ji'nakum bilhaqi, kwa sababu tuliwajia nyinyi na haki na ukweli ulio mtupu kabisa. Walakin aktharakum, lakini wengi wao katika nyinyi lilhaqi karihun, kwa upande wa dini ya Mwenyezi Mungu ni wachukivu mno kabisa. Unamkuta kabisa Muislamu mwenzako anakuchukia. Kosa lako nini? Kosa lako waliokusababisha kuchukie ni kwamba umeamini jambo, umeamini kwa Mwenyezi Mungu kwamba iko siku utafufuliwa wewe, utalipwa. Hilo ndo kosa lako. Anakuchukia kabisa na kukupikia majungu kwenye mitaa, na pengine kukugomea kabisa katika baadhi ya mambo, na pengine kama mfanyakazi anakufukuza kabisa kazini. Mpaka juzi mmoja katika baadhi ya wenzangu Ambao tayari wameenda kudoea nafasi huko kwenye meli fulani hivi, anaambiwa kata ndevu zako hizo au sisi tutakutoa kwenye meli. Mtume semaje? Mtume anasema kwamba acheni ndevu na punguzeni masharubu. Basi wao wanalikataa kabisa jambo hilo na wanaambia sisi tutakuteremsha kwenye meli. Hakadha. Na huyo ni Muislamu amezaliwa katika mifupa ya Kiislamu na anaisoma Qur'ani al-Karim na anasema la ilaha illa Allah. Basi sisi lau kunna nasma'u, tungelikuwa tunasikia kweli yale ambayo tunaambiwa duniani, au naaqilu, au tungelikuwa tunazingatia kwa yale ambayo tunaambiwa, ma kunna, usingetuona sisi leo hii fi ashabi sair, kwamba tuko katika watu wa motoni, tusingelipeleka malalamiko kwako malaika. Fa'tarafu, watakiri wenyewe, bidhambihim, kwa makosa yao walioyafanya hapa duniani. Fasuhqan li ashabi sairi, ni umbali ulioje ukumbalika kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Watakuwa mbali kabisa na rehma za Mwenyezi Mungu. Ni kumbalika kulikoje kwa watu wa motoni ambao wamekuwa mbali kabisa na rehma za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo hasara watakaoipata watu ambao hawayajali maneno ya Mola wao, watu ambao hawamjali Mwenyezi Mungu sawa sawa, watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Iko siku Mwenyezi Mungu atawaonyesha mkongoto wake, na watakuja kukiri watu kabisa kwenye moto kwa makosa yao walioyafanya hapa duniani. Watakuja kukiri kabisa kwamba sisi lau tungelikuwa yale ambao tunaambiwa na wenzetu tungesikia, lau kama tungelikuwa tunafahamu tukazingatia yale ambayo tunaambiwa na wenzetu tusingeliingia katika hatari hii. Fa'tarafu bidhambihim, watakiri kabisa kwa makosa yao. Fasuhqan li ashabi sa'ir, ni umbali ulioje na rehema za Mwenyezi Mungu kwa watu ambao wataingia motoni. Ya man biduniyahu ishtaghal, sasa ewe yule ambaye kwa dunia yake umeshughulika, huna habari na ibada ya Mwenyezi Mungu, au pengine unayo lakini siku matwende tu, unaingia tu kikawaida tu kiada tu kwa kuwaona Waislamu wanaingia, lakini imani yako kabisa haiko kwa Mwenyezi Mungu, yakini yako haiko kabisa kwa Mwenyezi Mungu, unaingia tu kiada. Ya man biduniyahu shaghal wa gharrahu tulul amal, na ukamdanganya ukubwa wa matumaini, akawa anatumai tu mwaka fulani atakuwa tayari ashamiliki gari, mwaka fulani atakuwa tayari akipeleka watalii sehemu fulani, hata ukifika mwaka fulani ashamiliki gorofa fulani, atatumia yeye na familia yake. Wagharrahu tulul amal almautu yati baghtatan, elewa na tahadhar, kifo kinakuja mara moja. Walqabru sundukul amal, na kaburi ndiyo sanduku lako la amali zako. Ukimuhuni Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, iko siku kwa hakika utapambana na yeye. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akazungumza habari za watu ambao walimwogopa yeye, faqal, akasema innal ladhina yakhshawna rabbahum, hakika ya viumbe ambao wanamwogopa Mola wao, bilghaibi, wakamwogopa kwa siri kabisa, hawamuoni yeye. Lakini mtu anamwogopa Mwenyezi Mungu hawezi kuchukua cha mtu, hawezi kuchukua amana ambayo pengine amepewa aipeleke pahala fulani, akaikhini, akaiba, akaiharibu. Basi watu hao kwa hakika lahum maghfiratun, kumbe pengine labda mimi hapa nitafukuzwa kazi, mimi hapa nitakosesha kibarua. Tunaogopa wengine kabisa. Tungelikuwa sisi tuko kama hivyo, lahum maghfiratun, basi wao watakuwa na msamaha, wa ajrun kabir, na ujira uliokuwa mkubwa mno kabisa. Yuko mtaalamu mmoja katika watu wa wataalamu wa dini, anasemaje?
Anasema qultu lilfaqri, mimi nilizungumza siku moja nikauambia ufakiri, aina anta muqimu, ufakiri, nataka unieleze ukweli wako, tuko mimi na wewe tu, usinifiche jambo, wape unaishi wewe? Faqala, ufakiri ukanijibu mimi, fi amaimi lfuqaha, mimi naishi kwenye vilemba vya watambuzi ambao wanamtambua Mwenyezi Mungu. Inna baini wa bainahum, kuna kati yangu mimi na wao, la ikhaun, kuna undugu, wa azizun alayya, na gumu sana kwangu mimi, min qat'i likhau, kukata udugu huu. Leo mtu anaogopa kabisa jambo hilo, auza kabisa dini yake, aachilia mbali, hana muda wa kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu, hana muda wa kuyasoma maneno ya Mola wake kwa kufukuza mali, na hana kipatacho illa ma qaddarahu Allahu lahu, isipokuwa kile kile alichomkadiria Mwenyezi Mungu mtukufu akipate.